Mvungi, karibu sana, tuambie kwenye ufunguzi wa tukio hilo hii leo nini kinatarajiwa hasa na maandalizi yakoje hapo Arusha muda huu?
Good luck. Arusha ni njema kabisa na shughuli yote ni hapa Arusha, kaskazini mwa Tanzania, eneo ambalo linatafsiriwa kama kitovu cha utalii sio tu Tanzania lakini barani Afrika kwa ujumla. Maandalizi ya onesho hili ni mazuri na mapema leo timu nzima ya Azam TV imekuwako hapa katika kuhakikisha kwamba matangazo haya yanawafikia watazamaji katika njia iliyo bora zaidi na kuweka historia nyingine katika msimu huu wa 9 wa Safari Field Challenge kwa mwaka 2024, ambapo pia episode ya kwanza ama kipindi kile cha kwanza kabisa cha mchakato mzima wa kumpata mwongoza watalii bora kwa mwaka 2024 utaanza leo na kwa Watanzania kuanza kufuatilia moja kwa moja kupitia runinga zao, kupitia hususan chaneli ya AzamSports1HD. Lakini huu ni mchakato ambao good luck umechukua muda sasa tangu kipindi cha mwezi Januari mwaka huu, ambapo kulikuwa na hawa waongoza watalii ambao walipata nafasi ya kuketi na majaji na kufanyiwa tathmini, lakini baadaye wakaenda porini na kufanyiwa tena tathmini kwa vitendo. Na hapa tumebahatika kukutana na mmoja wa majaji ambao ndio waliokuwa wakiwafanyia tathmini hawa washiriki. Karibu sana, utueleze unaitwa nani na nafasi yako hasa ilikuwa ni nini?
Okay. Asante, naitwa Irene Mvile na katika Safari Field Challenge nilikuwa ni judge, moja ya majaji. Mchakato niseme ulikuwa mzuri, lakini ulikuwa na changamoto kubwa kwa washiriki pamoja na sisi majaji. Mtaenda kujionea kila mshiriki ana uniqueness yake ambayo sasa ili useme nani ni best, kwa kweli tunaomba tusaidiane wote, tuangalie. Kila mtu ana mazuri, kila mtu ana mapungufu. Sekta ya utalii iko pana sana. Tour guide ni mtu muhimu ambaye anafanya vitu vingi sana. Kwa sisi kama majaji tulifanya kazi yetu ya kuangalia vile vitu ambavyo judge guide anategemewa kufanya nini katika sekta pale anapokutana na watalii wa ndani au wa nje. Kwa watazamaji, karibuni sana. Twende pamoja porini. Twende pamoja porini, twende pamoja kujifunza utalii, twende pamoja kujivunia utalii wa Tanzania.
Nakushukuru sana.
Asante.
Na kama ambavyo jaji ametueleza hapo ni kwamba pamoja na kwamba wao walifanya tathmini na asilimia 60 ya mchakato huu majaji ndio wanatoa kura zao, lakini asilimia 40 sasa itabaki kwa watazamaji na wenyewe watakapokuwa wakitazama huu mchakato mzima kutoa tathmini zao ni nani mwongoza watalii bora kwa mwaka 2024. Asante sana Kenneth kutoka hapa Arusha. Mimi ni Ramadhani Mvungi, lakini tuendelee kusubiri kushuhudia hapa punde tu zoezi hili la kutazama onesho hili la kwanza litaanza hapa Arusha, na kama inavyofahamika kwamba Tanzania ina ajenda yake ya kuhakikisha kwamba inapata watalii takriban milioni 5 ifikapo mwaka 2025 na mapato yanayofikia dola za Marekani bilioni 6, na hii ikiwa kama ni ajenda ya Guide Ambassador ambaye ndio wa kwanza kabisa kumpokea mtalii anapoingia hapa nchini na kukaa naye kwa muda mrefu zaidi, ndilo kundi ambalo linatazamwa kwamba ni muhimu kuzingatia na kuwapata waongoza watalii ambao ni bora kwa ajili ya kuendeleza utalii hapa nchini Tanzania.